Namwakilisha, naomba nisome hotuba yake kama ambavyo ameiandaa mwenyewe, nisitie chumvi sana. Bi Mariam Miraji, mwenyekiti wa shirika la Powerlife Health and Wealth Solution, kaimu katibu tawala msaidizi viwanda, biashara na uwekezaji, mkurugenzi mtendaji mkuu wa shirika la Powerlife, wakuu wa taasisi za umma na binafsi mliopo hapa, wawakilishi kutoka TWCC, washiriki kutoka halmashauri, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo ya ujasiriamali, kujadili fursa na changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake katika shughuli zao za kibiashara. Kipekee nampongeza mwenyekiti wa shirika la Powerlife kwa kufanikisha tukio hili la kuwakutanisha wanawake wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa. Aidha, nawapongeza washiriki wote kuacha majukumu yenu na kufika kwa ajili ya kujifunza. Serikali inaunga mkono uwepo wa mafunzo haya kwani yanatoa fursa ya kubadilishana uzoefu, maarifa na ujuzi katika uendeshaji wa shughuli zenu za kiuchumi. Mkoa wetu wa Mara unazo fursa nyingi za uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, utalii, madini, ufugaji, uvuvi, uanzishaji wa viwanda. Natoa wito kuhakikisha mnatumia fursa zilizopo kuzalisha bidhaa kwa wingi na zenye ubora ili kupata masoko yenye uhakika ndani na nje ya nchi yetu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika kuimarisha mahusiano ya kikanda na kimataifa ili kuwezesha Watanzania kunufaika na fursa mbalimbali za kiuchumi. Yaani maana yake hapa unaweza ukapeleka bidhaa zako Kenya, ukachukua bidhaa za Kenya ukazirekebisha, ukaziongezea ubora, ukafanya biashara. Kwa hiyo tusiogope vile vile kuvuka mipaka kwa ajili ya kufanya shughuli za kiuchumi kwa ajili yetu na kwa ajili ya nchi yetu. Vile vile serikali imeendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji kwa kujenga miundombinu muhimu ikiwemo barabara, madaraja, reli ya kisasa na viwanja vya ndege za abiria na mizigo. Yote haya ni kuhakikisha mnafanya biashara kwa ufanisi na kuliteka soko la ndani na nje na la kimataifa. Hivyo tumieni fursa hii kupanua wigo wa masoko yenu na kujikwamua kiuchumi. Ndugu washiriki, kwa upande mwingine, serikali inaendelea kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wanawake na vijana kwa kutoa mikopo yenye masharti nafuu kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu inayotolewa kutokana na 10% ya mapato ya halmashauri. Mpaka sasa jumla ya Tanzania shilingi bilioni 2,472,345,193 na senti 17 zimetolewa kama mikopo kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu katika halmashauri za mkoa wa Mara kwa mwaka wa 24/25 na tayari mchakato wa utoaji wa mikopo unaendelea. Fedha hizo zitasaidia kuanzisha na kuendeleza miradi yenu ya kibiashara na kukuza uchumi. Ndugu washiriki, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, kuchangamkia fursa uwepo wa mitaji iliyotolewa kwa masharti nafuu ikiwemo mfuko wa 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kukuza biashara na kuongeza uzalishaji. Mbili, kutumia maarifa mtakayoyapata kutokana na uwepo wa mafunzo haya kwa ajili ya kuimarisha mahusiano na kuboresha shughuli za uzalishaji mali. Endeleeni kushiriki katika makongamano yanayofanyika kwenye maeneo mbalimbali nchini ili kuendelea kubadilishana uzoefu na mbinu za kukuza uchumi.
Natoa rai kwa wanawake wote wa mkoa wa Mara kutumia nishati safi ya kupikia kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa kinara wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Nawakumbusha kuwa mwaka huu 2025 kutakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani. Jitokezeni kwa wingi kushiriki kikamilifu katika mchakato wote wa kuchagua viongozi watakaoleta maendeleo. Ndugu washiriki, natoa rai kwenu kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya kazi kwa bidii, kudumisha amani, kuwa wazalendo na kuchangia shughuli za maendeleo ya taifa letu. Serikali inatamani kuona kila Mtanzania anajikwamua kiuchumi na kuchangia maendeleo endelevu kwa taifa letu. Namalizia kwa kuwapongeza tena uongozi wa shirika la PowerLife kwa kufanikisha kufanyika kwa mafunzo haya leo. Naamini washiriki wote mmepata maarifa yatakayowawezesha kukuza biashara zenu na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa mafunzo haya ya wanawake wajasiriamali yamehitimishwa rasmi. Asanteni sana.